Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha anishighari, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza shighari. Washigharu an yuzawija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawijahu al-akharu ibnatahu, na shighari ni mtu kumwozesha binti yake kwa mtu mwingine, kwa yeye naye kutoa binti yake akampa yeye. Laisa bainahuma sadaq, hakuna baina yao mahari. Ndugu zangu katika imani, mwanamke katika Uislamu ni kiumbe anayeheshimiwa, sio kiumbe anayedharauliwa, wala sio kiumbe wa kufanyiwa biashara, wala sio kiumbe wa kubadilishana kama watu watakavyobadilishana vifaa kama majumba au magari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelikataza hili. Zamani kulikuwa na tabia Waarabu walikuwa wakizifanya, yaani mtu ana binti yake na wewe una binti yako, mnabadilishana pengine kwa watoto wenu au kwa nyinyi wenyewe, kwamba bwana, nipe binti yako nitakupa binti yangu, yamepita, hakuna kupeana mahari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia hizi amezikataza. Kwa hiyo tusikae hata tukadhani kwamba bwana, mimi na huyu ni ndugu, nitamuozesha binti yangu kwa mtoto wake na yeye atamuozesha binti yake kwa mwanangu, hakuna mahari. Hapana, mahari ni jambo ambalo limewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zawadi kwa mwanamke, ni kitu ambacho ni tunu anachopewa mwanamke kuonyesha ule uke wake. Sasa tusifike mahali tukawafanya kama watoto wa kike kuwa wao hawana thamani, tutawabadilishana kama watu watakavyobadilishana vyombo au wanyama au kitu cha kawaida. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.